Nanyamba oye! Nyosha mkono kama unamwelewa Mama Samia, usiponyosha we mchawi. Chikota oye! Mheshimiwa Rais, la kwanza nitumie nafasi hii kwa niaba ya wakulima wa korosho kukushukuru sana. Ulivyoingia madarakani uliuliza tatizo la wakulima wa korosho ni nini? Tukakwambia mama, wakulima wa korosho wanayo mikorosho, wanazo nguvu, wanayo nia. Shida yao ya kwanza wanaomba ruzuku ya pembejeo. Mheshimiwa Rais, ukarudisha export levy kwa wakulima wa korosho. Na nataka niwaambie watu wa korosho, Chikota huyu na wenzie, swala la export levy wamepigana sana kwa muda mrefu. Hata wabunge wastaafu kina Mama Hawa Ghasia walipigania sana swala la export levy. Mheshimiwa Rais akasikia kilio, export levy ikarudi. Mheshimiwa Rais, nataka tu niwaambie wananchi wa Nanyamba, tumeanza usajili wa wakulima na waomba, na mkurugenzi wa bodi ya korosho yuko hapa, nendeni mkajisajili, hamfatwi na TRA. Wewe kama una mikorosho 500, sema na mikorosho 500, wataenda kuikagua, wataihesabu, watakuingiza kwenye mfumo. Msihofu kutoa taarifa sahihi za mashamba yenu. Mheshimiwa Rais, mpaka sasa katika halmashauri ya Nanyamba tumesajili wakulima 39,750 na idadi ya mikorosho ni 3,800,000. Mpaka sasa tumeshawaleteeni salfa mifuko 74,621 na lita za maji za dawa za maji 115,000. Ninafahamu kumetokea changamoto ndogo ndogo kwamba mkulima alikuwa na mikorosho 100 akapewa mfuko mmoja wa salfa, si ndio? Nafahamu hilo tatizo na nimeshamwagiza mkurugenzi wa bodi ya korosho, watendaji na maafisa kilimo, na kwa kuwa mkurugenzi wa halmashauri yuko hapa, tumekubaliana na mwenzangu waziri wa TAMISEMI kwamba shughuli za wananchi ni mashambani. Kwa hiyo halmashauri wataweka nguvu kuhakikisha usimamizi wa usajili wa wakulima kwa kutumia maafisa kilimo na watendaji wa vijiji. Ninaomba mfanye hii kazi kwa nia njema. Baadhi ya maafisa kilimo mpaka sasa tuna kesi za maafisa kilimo ambao tunawapeleka mahakamani, ambao wameenda kujaza taarifa za uongo, halafu ile mifuko ya salfa wakachukua wao. Sasa msidhani kwamba hii itawasaidia, kwa sababu wewe mkulima utapokea taarifa kwenye simu yako ikisema Chikota umepokea mifuko miwili. Kama hujapokea miwili, piga namba hii. Ile namba ni ya bure, we toa taarifa tu kwamba mimi nimepokea mmoja, tutashughulika na ambaye aliyekuwa anasimamia. La pili, Mheshimiwa Rais, kwa kuwa bei ya korosho inakabiliwa na changamoto kwenye soko la dunia na wanaonunua korosho wanaenda kuibangua katika nchi zao na kuiuza kwa bei ya kubwa katika masoko ya kimataifa. Hatua ya kwanza tunakushukuru, umetusaidia. Sasa hivi mamlaka yetu ya afya ya mimea imepata ithibati ya ISO. Kwa hiyo korosho yetu inayobanguliwa Tanzania inaweza kuuzwa katika soko lolote duniani. Kwa hiyo serikali ilichoamua sasa, Mheshimiwa Rais ametoa fedha hapa Maranje hapa katika halmashauri yenu ya Nanyamba, serikali tumechukua ekari 1500. Tayari serikali imeshatoa fedha za awali za fidia za ekari 360 ambazo zimeshalipwa. Mwezi wa 11 shughuli za kuanza kusafisha eneo na kuanza ujenzi wa viwanda ambavyo vitakuwa vina uwezo wa kubangua tani 100,000 inaanza mara moja. Mwenyezi Mungu akitupa uhai 2025 kwenda 26 tutabangua tani 100,000 za kwanza. 26 kwenda 27 korosho ya Tanzania yote Itabanguliwa hapa na itasafiri kutokea Maranje kwenda kwenye masoko ya kimataifa. Wakulima mtakuwa na uhakika wa bei nzuri, mtakuwa na thamani ya zao lenu. Swala la kusubiri minada na watu watoke Vietnam waje hapa wachukue korosho waipeleke Vietnam wakaibangue, hiyo biashara inaenda kumalizwa na serikali ya awamu ya sita. Lakini ili mkulima usisubiri hela, usipate shida, serikali kwenye bajeti ya 25 kwenda 26 itatenga fedha, na haya ndio maelekezo ya Rais kwamba kwa kuwa tutaweka maghala Maranje, korosho inayoenda kubanguliwa itakusanywa katika chama cha msingi, itaingia mnadani, italipiwa kwa bei ya soko ya korosho ghafi. Mkulima utachukua hela yako utaweka mfukoni, we utaenda nyumbani. Korosho inaenda kwenye viwanda kwa ajili ya ubanguaji, na nyinyi mtapata ajira za kudumu pale ambazo zitakuwa za mwaka mzima. Kwa hiyo tatizo la korosho serikali inaenda kulimaliza, na hichi kimekuwa kilio cha muda mrefu. Mpaka sasa makampuni yaliyoonyesha nia ni zaidi ya makampuni 52, na yote yanatoka India na Vietnam kwa ajili ya kuja kufanya shughuli za ubanguaji. Kwa hiyo wale waliokuwa wananunua kule wanakuja kuzibangulia korosho zetu hapa. Tutakamua mafuta yanayotokana na maganda ya korosho, tutauza mazao yetu kwenye mnyororo wa thamani, tutaondoka kwenye shida tuliyokuwa nayo kwa muda mrefu. Niwaombe wakulima, safisheni mashamba. Niwaombe wakulima, tunzeni mashamba yenu. Mbaazi na ufuta. Mbaazi tena sio ile ya kupika nyumbani kwa ajili ya chakula. Tunabadilisha kanuni za bodi ya korosho na maelekezo ya Rais amesema wazi, haiwezekani bodi ya korosho inapewa fedha na serikali, shughuli yake ni kusimamia korosho peke yake. Atasimamia mazao yote ya kibiashara yanayozalishwa katika ukanda wa korosho. Kama anavyogawa miche bure ya korosho, tutaanza kugawa mbegu za ufuta kwa wakulima kupitia bodi yetu. Kwa hiyo niziombe halmashauri na vyama vya ushirika vikusanye mahitaji ya mbegu za ufuta kwenye vyama vyenu, pelekeni bodi ya korosho. Bodi ya korosho atafanya kazi na TARI na Liendele, badala ya TARI na Liendele kushughulika na korosho tu. Sasa TARI na Liendele itashughulika na korosho, itashughulika na ufuta, watawazalishia mbegu ili tuweze kuuza katika masoko ya kimataifa ufuta wetu. Na pale Maranje tayari wameshajitokeza wawekezaji ambao wanataka wafunge viwanda vya kusafisha na kupaki ufuta badala ya ufuta wetu kwenda nje ukiwa ghafi na ukiwa mchafu. Leo hii ni waombe, acheni kuchanganya dawa za korosho kwenye ufuta. Leo ufuta wetu umeshindwa kuingia soko la Japani kwa sababu ya mchanganyiko wa pembejeo. Niwaombe sana wakulima, mahitaji yenu ya pembejeo ya mazao yenu, serikali imeweka dhamira ya kuwasaidia. Mwaka huu pembejeo za ruzuku zinazotolewa na serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan ni zaidi ya bilioni 220. Historia ya nchi hii kwenye ukorosho haijawahi kupata pembejeo nyingi, na Mheshimiwa Rais, mpaka sasa kuna maghala yana salfa. Nimemwagiza mkurugenzi wa bodi ya korosho, wakulima wanaohitaji bado pembejeo waendelee kupewa, waendelee kupulizia, waendelee kutunza mikorosho yao, na hiyo ndio kazi ya serikali iliyoko madarakani. Mheshimiwa Rais, mimi na wenzangu huwa mwezi huu wa 9 mpaka tarehe 25 kama ibada huwa tunaongeza sana kwa ajili ya korosho, kwa sababu ndio huwa miezi ambayo mambo yakiharibika huwa yanaharibika. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, hali ya mikorosho sio mbaya sana. Tutaendelea kutoa pembejeo mpaka tutakapoanza kwenda kwenye msimu. Sio dhambi kuendelea kuhudumia mikorosho hii ili tuweze kupata tija, na mwelekeo wa serikali ni ubanguaji. Kuhusu Arusha chini, Mheshimiwa Rais ametoa fedha za umwagiliaji. Serikali ya awamu ya 6 inafanya tathmini na upembuzi yakinifu wa mabonde kuanzia Lukuledi Lindi, Makonde mpaka Ruvuma kule chini, ili tuweze kutumia rasilimali za maji. Mradi wenu wa Arusha chini mwaka huu unatangazwa, mkandarasi ataingia saiti kuanzia mwezi wa 11 wa 12, hizo hekta 1000 zitaanza kujengwa.
Ili tuanze kuzalisha mpunga kwa mwaka mzima na tufanye kazi kwa mwaka mzima. Nawashukuruni sana, Mwenyezi Mungu awajalie kila la heri.